Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSPY TV, ni kusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka ni 2022. Nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari ya kwanza inasema Jafo aunda timu kuchunguza madai ya sumu kule mto Mtwara. Habari nyingine inasema kwamba kwenye ukurasa namba 10 ndani ya gazeti hili la Mwananchi ni nondo za mchungaji Hananja, ameelezea kuhusu vijana wanaowahi kuoa na kuolewa. Shika hili gazeti uweze kusoma hii habari kiundani zaidi. Na kwenye kurasa namba 16 kuna habari ya maisha na uhusiano kutoka kwa Dr. Chris Mauki. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 13 inaongea na Antibeti. Hizi zote ni hadithi na maelezo zaidi, shika gazeti la Mwananchi. Na habari namba 10, kurasa namba 18 kuna habari kona ya mzazi. Habari hizi zote unazipata kwenye gazeti la Mwananchi. Habari kubwa nyingine ni matokeo ya kikosi kazi cha msajili. Ni kikosi kilichoundwa cha watu 24. Hoja ya matukio yaibuka kivingine ni vyama vya siasa. Rais Samia aagiza ziandaliwe kanuni zitakazo elekeza jinsi ya kuifanya. Agizo lapokewa kwa maoni tofauti na wadau wa siasa na sheria. Kwenye ukurasa namba 2 kwenye hili gazeti la Mwananchi utaipata hii habari kiundani zaidi. Na kwenye ukurasa namba 3 kuna habari inasema sakata la GSM na Makonda bado ni bichi. Habari zaidi shika tu gazeti la Mwananchi uweze kusoma kiundani zaidi. Na kwenye kurasa hii namba 3 kuna habari nyingine inasema kwamba makatibu wa mikoa CCM kurejea NEC. Hizi habari zote unazipata kwenye kurasa namba 3. Nikisha gazeti lingine ni gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema Yanga yashtukia, Yanga yashtuka, Senzo afichua siri, asema lazima kieleweke, amjaza upepo Mayele. Habari zaidi shika tu gazeti la Mwanaspoti uweze kuisoma kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba nenda tu ni Rashford aonyeshwa mlango huko United. Habari hii unaisoma vizuri ukishika gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine ni ya Oscar. Oscar anasema unaonaje DSM ya saa 24 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka. Habari zaidi unaisoma kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine anasema mtu wa mpira Simba wazee. Habari ni kwenye kurasa namba 9 kuna habari kiundani zaidi. Na kwenye kurasa namba 11 kuna habari ya Karo anasema usioyajua ya Vanessa Mdee kwa kipindi cha takribani miaka 7. Habari zaidi unaisoma vizuri kwenye gazeti hili hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine ni kuhusu Simba na Berkane, mechi yao ya leo itachezwa saa 10 jioni. Wanasema kwa Mkapa mnapigwa. Ni habari kubwa kutoka kwa Simba, inasema Pablo apangwa kikosi, Tshabalala full mzuka. Habari inaendelea kusema kwamba mashabiki waitana na Waarabu waingia ubaridi huko jijini Dar es Salaam. Na kuna ligi nyingine ni ligi kutoka La Liga ambayo mechi itachezwa kwa Barcelona na Osasuna mida ya saa 5 usiku siku hii ya Jumapili. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ya kwanza inasema ripoti ya samaki waliokufa mto Mara yatolewa. Habari zaidi iko ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye ukurasa namba 2. Habari nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 2 pia inasema kwamba kumekucha, harufu mikutano vyama vya siasa yanukia, Rais Samia aagiza kanuni zitungwe, Chadema na wasomi watoa ya moyoni. Unayasoma vizuri haya maelezo na hii habari kwenye kurasa za ndani, kwenye kurasa namba 2 ndani ya gazeti hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema GSM amjibu rasmi Makonda amtaka wakutane kotini. Habari vizuri unaisoma kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kwenye kurasa namba 3 kuna habari tena inasema kwamba CCM yaitaka serikali ichukue hatua mwenendo wa jeshi la polisi. Habari kubwa nyingine ni kwenye kurasa namba 24, ni habari ya michezo inasema Simba yamkaribisha ramani ya ushindi. Simba yakaribisha ramani ya ushindi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Mzalendo, habari ya kwanza ni kwenye kurasa namba 4 inasema wajue mabilionea wanawake 10 Afrika. Unaweza ukawatambua vizuri ukishika gazeti la Mzalendo na kufungua hii kurasa namba 4. Habari nyingine ni ya Rais Dr. Mwinyi azipa somo asasi za kiraia. Habari zaidi pia unaipata kwenye kurasa za ndani ya gazeti hili hili la Mzalendo. Habari kubwa nyingine inasema mwelekeo mpya mikutano ya siasa. Rais Samia amwagiza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Dr. Pindi Chana kuandaa kanuni kuhusu namna ya kufanya siasa safi nchini. Kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala cha ripoti TLS na ZLS zapewa maelekezo kufanikisha mwelekeo huo mpya. Habari zaidi isome ndani ya gazeti hili hili la Mzalendo. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 2, nasema ni historia nyingine CCM. Ni historia hii ndicho kinachoeleza baada ya Chama cha Mapinduzi kutangaza mkakati wa kujiimarisha na kuandaa mikutano mikubwa maalum ya chama hichi taifa kwa ajili ya kupitisha na kubadili mapendekezo na maboresho. Habari zaidi kama nilivyokuambia ni kwenye kurasa namba 2, na kuna ratiba pia ya vikao hivi vitakavyofanyika kwenye hichi chama cha CCM ambao Mechi 31 kuna kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu zitakutana, na Mei Mosi ya Aprili mkutano mkuu wa maalum wa CCM taifa utafanyika makao makuu ya CCM kule mkoani Dodoma. Na kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti hili la Mzalendo kuna habari kubwa ya miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, heshima kubwa. Shika gazeti hili la Mzalendo uweze kuzipata hizi taarifa na kuzisoma na uweze kuzielewa kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti lako la Jamvi la Habari, habari ya kwanza inasema Tanzania mwenyeji mkutano kubadili ujangili duniani. Ni kwenye kurasa namba 5 kuna hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema Rais Samia arudisha mikutano ya siasa. Amwagiza waziri wa sheria na katiba kutunga kanuni za kuelekeza jinsi vyama vya siasa vitakavyofanya mikutano ya hadhara. Ni baada ya kupokea maazimio ya awali ya kikosi kazi kitakachofuatilia hoja ya wadau wa demokrasia. Masuala yanayohusu uchunguzi wa katiba mpya nayo yawekwa kwenye mipango. Habari yote hii unaisoma vizuri kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema Majaliwa amesema Ngorongoro ikiachwa ilivyo sasa uhifadhi na utalii vitapotea. Awaeleza wabunge namna wingi wa watu na mifugo na ujenzi holela wa nyumba za kudumu ulivyo tishio kwa hifadhi. Serikali yatenga eneo la hekari 400,000 na hekari 220,000 tayari zimepimwa viwanja na 2476 tayari kupokea wananchi ambao wanahama kwa hiari. Habari hii unaipata pia kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Na kwenye kurasa namba 5 kuna habari kubwa inasema CCM yaeleza sababu 5 marekebisho katiba yao, yaitaka serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti pia la michezo, ni gazeti la Sports Extra. Habari kwanza inasema kwamba wakivaa Baken ambao ni Simba, wakivaa Baken Mo Dewji aongeza mzuka Simba, aweka maunasi Waarabu wapigwe, Pablo ahidi ushindi, Onyango na Inonga wapewa kazi maalum. Habari zaidi unaipata vizuri ukishika gazeti lako hili la Sports Extra. Habari kubwa nyingine inasema Salah agomea mkataba huko Liverpool. Habari hii pia unaisoma vizuri kuhusu Salah ukishika gazeti hili hili la Sports Extra. Habari kubwa nyingine inasema kisa ubingwa, Nabi awakomalia mastaa Yanga. Hii habari pia unaisoma vizuri kwenye hili gazeti la Sports Extra. Habari nyingine inasema sakata la Chelsea limefika hapa. Ni kwenye kurasa za ndani kuna hii habari kiundani kwenye hili gazeti la Sports Extra. Habari nyingine inasema leo Jumapili watacheza Arsenal na Man City, Chelsea na timu nyingine siku ya Jumapili leo saa 5 usiku. Ya Arsenal itacheza saa 1:30 usiku. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako pendwa.